Truth Bible Institute chini ya Askofu na Mwalimu Aurelian Ngonyani tunakutangazia nafasi za masomo kwenye chuo cha Biblia, na programu zitolewazo ni diploma ya Biblia na theolojia, na wanafunzi watasoma kwa njia mbalimbali za elimu masafa ya distance learning. Muhula wa masomo utaanza Oktoba mwaka 2021 na tutaanza kupokea maombi ya kujiunga, yani applications, kuanzia Agasti mwaka 2021. Na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0755 407 764 na email aureliangonyani@gmail.com au tucheki moja kwa moja kwenye website yetu ni www.tbi.ac.tz.
Mpendwa mtazamaji wangu, kwa mara nyingine tena kwenye kipindi chetu hiki kwenye TV yetu, channel yetu ya Ngonyani TV. Wiki iliyopita tulimaliza kwa kuangalia Nabii Samueli amempaka mafuta mtoto mdogo Daudi kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Ikumbuke kwamba mfalme wa kwanza alikuwa ni mfalme Sauli na mfalme wa pili sasa anakuwa mfalme Daudi, lakini tunamwangalia Daudi ambaye amepakwa mafuta lakini hajaanza kutawala kwa kuwa mtawala Sauli bado aliendelea kuwepo. Nini kilichoendelea baada ya hapo? Mara baada ya Samueli kurudi kwao, mtoto huyu Daudi kurudi naye kuendelea kufanya kazi ya kuchunga kondoo wa baba yake, na Sauli aliendelea kutawala. Katika nyakati hizo hizo au kupita muda mrefu, kulikuwa na vita vingine kama nilivyokuwa nimesema, kati ya Waisraeli pamoja na Wafilisti. Labda niseme tu kidogo Wafilisti hawa ni nani? Wafilisti ni watu ambao walikuwa wanaishi maeneo ya Gaza kule kwenye taifa la Israeli. Kwa hiyo ukisikia leo kuna kitu kinaitwa Gaza Strip, hilo eneo walikuwa wanaishi Wafilisti, au kwenye Gaza Strip walikuwa wanaishi Wafilisti. Lakini pia kwenye maeneo ya mji mmoja unaitwa Benjamin, ilikuwa ni maeneo pia ambao Wafilisti walikuwa wameyateka na walikuwa wanakaa. Lakini pia hata baadhi ya eneo la maeneo ya Tel Aviv hii ya sasa ya Israeli, nako pia walikuwa wanakaa hawa watu wanaitwa Wafilisti. Ila hawa Wafilisti walikuja kuondoshwa miaka kama 300 hivi kabla ya Kristo, kwa sababu kipindi hiki tunaongea miaka 1000 kabla ya Kristo. Sasa sisi Wafilisti walikuja kupigwa na Alexander Mkuu, walikuja kufutwa na Wayunani chini ya the Great Alexander kipindi kama cha mwaka 330 kabla ya Kristo hajazaliwa. Kipindi hiki sasa ambacho naangalia hii miaka 1000, wakati huyu mfalme Sauli anatawala, Wafilisti wakapigana vita na taifa la Israeli. Nao Wafilisti walikuwa na jemedari wao mmoja anaitwa Goliath. Huyu Goliath ni maarufu sana, habari yake inajulikana. Na yeye alikuwa anawaambia wana wa Israeli kwamba nyinyi mmetoka kuja vitani kupigana na sisi, tunaomba mchagueni mtu mmoja aje apigane na mimi. Huyu mtu akiweza kunipiga, sisi wote tutakuwa watumwa wenu, lakini mimi nikimpiga huyo mtu nyinyi mtakuwa watumwa wetu. Na Goliath alikuwa ni giant, amekwenda juu sana, alikuwa mrefu. Wako watu ambao wanajaribu kukadiria urefu wa Goliath vile jinsi ulivyo, na walikuwa wanakadiria unene wake vile jinsi ulivyo. Alikuwa ni giant, alikuwa anaweza kuunganisha watu kama mimi kwa maana ya kwenda juu kama mara 2.5 kwenda juu, kwa maana ya urefu wa kawaida wa mtu anaweza kwenda juu, na alikuwa ni mtu mkubwa sana. Alikuwa ni majitu miongoni mwa wale wana wanaki wa Refai, majitu ambaye alikuwa anaishi katika nyakati hizo. Yalikuwa ni mabaki yao ambayo yalikuwepo kwenye taifa la Mashariki ya Kati. Siwezi kusema taifa la Israeli, ilikuwa kwa Mashariki ya Kati. Waisraeli walipokwenda kule wakakaa siku ya kwanza, wanataka kupigana vita na Waisraeli, wanataka kupigana vita na Wafilisti. Hakuna aliyejitokeza Mwisraeli anayeweza kwenda kupigana. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Kwa mujibu wa Biblia inasema walikaa siku 40, hakuna ambacho kilikuwa kinaendelea. Wakati huo huo huko Bethlehem, mzee Yese ambaye akijua kwamba watoto wake wakubwa akina Jonathan, akina Abinadabu na akina Shama walikuwa wako vitani, akamuomba Daudi akaambia, chukua chakula hiki efa na bisi uwapelekee ndugu zako na uangalie huko vitani wa katika hali gani. Kwa akachukua zawadi Akaenda akazipeleka kule vitani. Alipofika kukutana hiyo situation hapo wana wa Israeli walikuwa wanapata shida nayo. Daudi akawaka, moyo wake ukawaka, akauliza wale askari waliokuweko pale, akasema, kwani huyu Mfilisti anayetukana watu wa Mungu, ikitokea nimemuua au ikitokea mtu amekwenda amempiga, atapata zawadi gani? Atapata ofa gani? Akajibiwa kwamba kuna ofa tatu ambazo zimetolewa. Tunajifunza habari ya historia ya taifa la historia ya tunaangalia wafalme wa Israel, wafalme wa Israel. Hapa tunazungumza habari sasa ya Sauli, yuko madarakani, lakini kuna mtoto mwingine Daudi ameshakuwa ordained, ameshatiwa mafuta huyu ili kuweza kuwa mfalme, lakini bado hajaikalia ikulu. Ndio kuna matukio haya ambayo yanakwenda kutokea hapa katikati. Akaambiwa na mmoja wa wale askari akasema, mfalme amesema atakayemuua, jambo la kwanza huyo mtu mfalme atamtajirisha. Wafalme wote duniani wana uwezo wa kumtajirisha mtu. Kwa aliahidi kwamba akimuua huyu atakayemuua nitamtajirisha. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili akasema ukoo wake utakuwa ni ukoo huru, au wanaita mbari huru, freeborn people, kwamba ni watu ambao wako free kwenye nchi, hawalipi kodi, hawajitolei, hawana mambo mengi ambayo yanafanyika katika taifa, wao wanakuwa wako free katika taifa, watakuwa ni ukoo huru. Lakini pia jambo la tatu alisema huyo mtu atakuwa mkwe wa mfalme, atapewa mtoto wa mfalme aweze kumoa. Sio jambo dogo hilo, kupewa mtoto wa mfalme katika nyakati hizo na kuweza kumoa. Kwenye dunia ya leo, labda kwa sababu ya haki za binadamu, watasema kila mtoto ana haki ya kutaka kuoa au kuolewa na mtu anayemtaka and all that, lakini katika nyakati hizo ilikuwa hawa watu huwezi kuwaoa tu hivyo hivyo kirahisi. Daudi akasema mimi nitakwenda kumpiga. Kaka zake wakasikia, akina Abinadabu, akina Eliabu, akina Shama, Eliabu, Abinadabu, Shama. Waliposikia wakasema tunajua kiburi chako sasa, kwamba wewe umekuja kuja kupigana vita, ondoka, rudi kule kijijini ukachunge wale kondoo wachache. Lakini akasema mimi kosa langu ni nini? Kuuliza tu kwa habari ya ofa kwamba mfalme atamfanyia nini, kwamba limekuwa ni kosa. Kwa hiyo akaondoka akamfata mtu mwingine. Hakutaka kusikiliza vile kaka zake wanamwambia, kwa sababu hakuona kama amefanya kosa lolote. Kwa akazunguka, mwisho wa siku akafika kwa mtu mmoja anaitwa Abneri mwana wa Neri. Nilikuambia mara ya kwanza kwamba Sauli alikuwa na baba yake mdogo anaitwa Abneri. Huyu babake mdogo mara baada ya kupata ufalme, Sauli akaamua kumpatia ukuu wa majeshi. Kwenye taifa letu la Tanzania pia tuna mtu anaitwa mkuu wa majeshi, CDF. CDF yuko hapa. Kwa yeye ndiyo mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama. Umekuwa akibadilika badilika. Nyuma kidogo alikuwa Mwamunyange, sasa hivi yuko Venance Mabeyo, then atatoka atakuja mwingine. Inakwenda hivyo. Lakini katika rejimu hii ya Sauli mkuu wa majeshi alikuwa ni Abneri mwana wa Neri. Alipofika pale akamwambia mfalme, Abneri, kamanda wangu, afande wangu, mimi nitakwenda kumpiga huyu mtu. Akasema kweli unaweza? Akasema yes, mimi naweza. Akamwambia okay, ngoja nikuchukue. Akamchukua akampeleka kwa mfalme Sauli. Mfalme Sauli anaambiwa kwamba kuna kijana huku, kuna mtu anakwenda kumpiga. Bila shaka atakuwa alidhani kwamba Daudi ni mtu mkubwa huyu. Lakini akapeleka pale mtoto mdogo. Akamwambia wewe hutaweza. Sauli naye sasa anasema hutaweza. Huyu mtu amekuwa ni mtu wa vita tangu ujana wake, wewe bado ni kijana mdogo tu. Ikabidi ampe testimony ambayo huko nyuma Biblia ikutuambia, ila katika kipindi hiki Daudi mwenyewe anashuhudia. Anasema kwamba mimi mtumishi wako nilikuwa nikichunga kondoo baba yangu huko Bethlehem, huko nyikani. Nilipokuwa huko alikuja simba, alikuja dubu. Ameeleza wanyama wawili wakali kabisa. Walikuja pale kwa ajili ya kuja kuchukua mifugo. Mimi nilichofanya nikawafata, nikawapokonya yule kondoo. Alipotaka kunukia nikamshika mikono, miguu yake, mikono yake mbele, miguu, nikampiga, nikamuua. Kwa mimi mtumishi wako ndio wa simba na dubu, hali kadhalika hivyo hivyo nitamuua Mfilisti asiyetahiriwa, huyu Mfilisti anayetukana majeshi ya Mungu aliye hai. Sauli akalizika na hiyo testimony ya kuua simba na dubu, kwa akaamua kuchukua mavazi akamvalisha huyu mtoto mdogo. Akasema hapana, haya mavazi ya kivita siyawezi, sijawahi kuyavaa, wewe niruhusu tu mimi nitoke niweze kwenda kupigana. Kwa hiyo akapewa baraka zote akaondoka, na wakati anakwenda kupigana, Biblia inasema Akafika njiani akaokota mawe matano laini. Kwenye mto akaokota mawe matano laini, akatia kwenye kombeo, akaanza kujizungusha ili aweze kutumia kumpiga huyu Mfilisti. Huyu Mfilisti akasema, leo hii nitakukamata, nitawapa nyama zako ndege wa angani wale. Lakini mtoto mdogo Daudi akasema, wewe wanijia kwa mkuki na fimbo, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ambao unatukana Bwana wa majeshi ambao unatukana watu wake hivi leo. Kweli Daudi akazungusha jiwe moja, akaenda akarusha, likampiga kwenye paji la uso, Biblia inasema hapa, na Goliath akaanguka. Alipoanguka chini, Daudi akaenda akasimama juu yake, achukua upanga akakata kichwa chake, akaondoka nacho, akakimbia nacho. That was the end of the story, the end of the war, kwamba vita ikawa imeisha na Daudi akatoka akawa shujaa kwenye vita hivi. Kumbuka ametiwa mafuta lakini sio mfalme, na Sauli hata ajui kama huyu mtoto amepakwa mafuta ya kuwa mfalme. Lakini alipoingia kwa mara ya kwanza alimuuliza tu, akamwambia mtoto wa nani? Akasema mimi ni mtoto wa Yese mtumishi wako ambaye yuko huko Bethlehem, na kaka zangu ni hawa akina Abinadabu, kaka zangu ni hawa akina Shama, kaka zangu ni hawa. Akawa anajaribu kuelezea pale mambo jinsi yalivyo. Okay, vita ikaisha, wakaondoka wakarudi nyumbani. Wakati wanarudi nyumbani kukatokea shida nyingine. Akina mama wa mjini walipata habari kwamba aliyemuua Goliati ni Daudi. Wakaimba nyimbo wakasema, Daudi ameua makumi elfu na Sauli ameua maelfu. Biblia inasema Sauli akapata wivu kwa ajili ya hayo maneno ya akina mama, kwamba kwa nini Daudi amepewa makumi elfu na mimi nimepewa maelfu? Nini kilichobakia kama sio kumpatia ufalme? Lakini mara baada ya kurudi nyumbani, ikabidi Daudi achukuliwe, aombwe atoke kwa Yese, akae kwenye ikulu ya Daudi na awe pale kama miongoni mwa wanajeshi wake. Hilo namba moja, inamaanisha akawa miongoni mwa staff, maofisa wa ikulu ya Sauli. Lakini pia akawa Daudi alikuwa na kipaji cha kupiga kinubi. Alikuwa anaweza kupuliza kinubi, anapiga mziki wa aina mbalimbali, na ndio maana katika Zaburi nyingi, katika kitabu cha Zaburi kilicho kwenye Biblia, Zaburi nyingi zimetungwa na Daudi, yani nyimbo nyingi zimeimbwa na Daudi. Unapoona anaposema nalifurahi uliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana, ni heri kwangu kukaa siku moja nyumbani mwa Bwana kuliko kukaa siku 1000 mahali pengine. Bwana, natamani niwe bawabu katika nyumba yako. Sio bawabu, bawabu kwa maana ya mlinzi kwenye nyumba ya Bwana. Hawa watu wawili ilitokea kuwa ni wapinzani, lakini wapinzani ambao wako ndani ya ufalme mmoja, ndani ya ikulu moja, mmoja kama mfuasi na mwingine kama mfalme. Kama nilivyotangulia kusema kwamba Sauli akaanza kumwonea wivu Daudi karibia siku zote za maisha yake kuanzia hapa. Kwa kuna vituko kadhaa ambavyo alikuwa amefanya. Labda jambo la kwanza nianzie hapa katika vituko ambavyo Sauli alikuwa amefanya dhidi ya mfalme Daudi. Kwa hiyo kuna vituko kadhaa ambavyo mfalme Sauli alifanya dhidi ya kijana mdogo Daudi. Lakini kituko nitaeleza vituko vichache, na kituko kimoja ambacho nimekiweka kuwa ni cha kwanza, nilitamani hata nikisome kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza asiamini sana kama mfalme anaweza akataka vitu kama hivi. Kituko cha kwanza kinapatikana kwenye Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 25. Tusome mstari mmoja tu afu nitatoa maelezo. Wanasema, ndipo Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahari yoyote, ila anataka govi 100 za Wafilisti ili ailipize kisasi adui za mfalme. Bali Sauli alidhani kumwangamiza Daudi kwa mkono wa Wafilisti. Kwa hiyo Daudi akaondoka akachukua vijana, akaondoka vijana wake akaenda nao kwenye nchi ya Wafilisti. Na baada ya kwenda kwenye nchi ya Wafilisti akaenda kupigana nao. Ila sasa kwa sababu Mungu alikuwa yuko pamoja na Daudi, yeye akaona hapana, huyu mzee mimi asiniletee matatizo. Mzee anataka govi 100. Biblia inasema kwenye hilo andiko la kupatia mstari wa chini, Daudi akachukua vijana akaenda kuchukua govi 200, double, mara mbili ya ile mzee aliyoitaka. Akachukua akatia kwenye mfuko akaja nayo. Akaja akamwambia mzee, nimeshapata mahari yako. Mahari yako ni ipi? Ni hii.
Akaenda akamkabidhi govi 200 za Wafilisti. Mzee alitaka 100, yeye ampeleka 200. Biblia inasema Sauli akamuogopa, akazidi kumuogopa Daudi. Unajua mambo ya Mungu hayataki mabavu, mambo ya Mungu yanataka neema, na neema ya Mungu inaweza ikakupitisha popote, hata mahali ambapo hapapitiki. Si kama nataka kuhubiri, lakini nataka niseme kwamba Daudi alikuwa na neema ya Mungu ambayo ilimwezesha kufanya hayo mambo yote. Hicho kilikuwa ni kituko cha kwanza. Kwa hiyo hata hivyo hakumkabidhi binti yake hapo hapo. Binti alikuja kumkabidhi baadaye, binti mmoja anaitwa Mikali, binti Sauli, kwa maana ya mtoto wa Sauli. Sasa hicho kilikuwa ni kituko namba 1. Kituko namba 2 ambacho alikuwa amekifanya, Sauli alikuwa anajiwa na kitu Biblia ya Kiswahili inaitwa roho mbaya kutoka kwa Bwana. Ilikuwa anakuja anajiwa na kitu kama mapepo hivi. Ile roho mbaya ikimjia, Sauli anachanganyikiwa. Akichanganyikiwa, Daudi alikuwa anapiga kinubi kwa ustadi sana. Alikuwa anapiga kinubi ikiwa ni kipawa chake, na ilikuwa ni kipawa ambacho kina upako wa Roho Mtakatifu. Anapiga kinubi mpaka ile roho mbaya inamwacha. Na baada ya roho mbaya kumwacha, Sauli anajisikia vizuri. Lakini ikitokea huyu Daudi yuko pale mbele ya Bwana, yuko mbele ya Sauli, anapiga hicho kinanda. Sauli ananyosha mkono, anachomoa mkuki, anamtupa, anampiga nao huyu Daudi. Daudi anakwepa, alafu anakimbia. Hicho ni kituko cha pili. Na mpaka ikafika mahali Daudi ikabidi asiendelee kukaa ikulu, manake ni kwamba akawa amekimbia, akawa akaa ikulu tena. Na Sauli alikuwa na mtoto wake mmoja anaitwa Jonathan. Huyu Jonathan hakuona uovu wote wa Daudi, kwa alimpenda Daudi kama roho yake mwenyewe. Na kilichotokea nini? Kilichotokea ni kwamba wakaweka agano kati ya Jonathan pamoja na Daudi kwamba bana, baba yangu anajua ya kwamba wewe utakuwa mfalme, na ninaomba utakapokuwa mfalme mimi niwe wa pili wako au niwe msaidizi wako. Kwa hiyo Sauli akajua urafiki ulioko kati ya Jonathan pamoja na Daudi. Na hata siku moja wakati Daudi ameondoka mbele ya mfalme na Sauli alikuwa na mpango wa kumuua, akauliza Daudi, mwana wa Yese yuko wapi hapa? Jonathan akasema ameomba ruhusa kwangu, ameondoka, amekwenda kwao, kuna sadaka. Akasema ninajua njama yenu mlionayo, najua jeuri yako ulionayo na mwana wa Yese. Akaambia mwana wa Yese akiwepo katika nchi, ufalme wangu hautafanikiwa wala ufalme wako hautafanikiwa. Mwana wa Yese lazima auawe. Kwa hiyo ikabidi Jonathan afanye kazi ya kumprotect, ya kumlinda Daudi, kuhakikisha kwamba hauawi. Na akatoka akaenda akamwambia kwamba sasa bwana, baba yangu anataka kukuua, kwa wewe ondoka, usirudi tena, lakini mimi chochote ambacho nataka kufanya kinyume dhidi yako mimi nitakwambia. Hicho ni kituko cha pili. Kituko cha tatu, siku za baada ya kuwa ameshamuoa Mikali binti Sauli, Daudi akaonyesha, Sauli akaonyesha kama kuna uhusiano mzuri tena kati ya Sauli pamoja na Daudi. Kwa wakati Daudi amelala nyumbani kwake, yuko pamoja na mke wake Mikali, akasema ninaomba Mikali umlete Daudi. Inamaanisha kwamba akawa anataka binti yake ahusike katika kumua umlete Daudi. Yeye akasema hapana, Daudi anaumwa, amelala nyumbani. Akatuma askari akasema nendeni mkamlete juu ya kitanda chake pamoja na kitanda chake, mumlete hapa, nataka nimuue kwa mkono wangu mwenyewe. Yaani Sauli anataka amue Daudi kwa mkono wake mwenyewe. Mikali kwa kuwa alipata taarifa, akatengeneza kinyago, akalaza pale kwenye kitanda cha Daudi, akakifunika. Daudi akaondoka akakimbia. Wale askari wakaja wakabeba kile kitanda wakapeleka mpaka mbele ya Sauli. Fika mbele ya Sauli kwenda kufunua, akaona ni kinyago. Wakati huo Daudi amekwisha kuondoka. Unaweza kuona ni vituko ambavyo Sauli mfalme mzee huyu anafanya dhidi ya mfalme kijana ambaye amepakwa mafuta, lakini bado hajaanza kutawala juu ya taifa la Israeli. Ngoja nikuongeze kituko kingine. Kituko kingine, Daudi alivyokimbia kutoka kwa Sauli, akaondoka akaenda kwenye mji wa makuhani. Alipofika kwenye mji wa makuhani, akaenda pale, alikuwa na chakula, akaomba mikate, akapewa mikate ile ya madhabahuni na makuhani. Baada ya kupewa mikate ya madhabahuni, akapewa na upanga ule wa Goliati ambao nao ulikuwa uko hapo. Daudi akaondoka akaenda Rama Ambako alikuweko Samueli. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Doegi, alikuweko pale kwenye ile nyumba ya kwenye ule mji wa makuhani. Doegi alivyomuona Daudi anapewa upanga, anapewa na mikate, akatoka akaenda kumwambia Sauli. Sauli akaamuru makuhani wote wauawe. Waisraeli wote walikataa kuwaua makuhani kwa sababu wao walisema, Bwana, Daudi kweli alikuja, na alipokuja sisi tulimpokea, tunajua ni mtumishi wako mwaminifu na hana tatizo lolote. Akasema, hapana, mmekula njama na adui yangu, mmekula njama na mwana wa Yese, naomba askari wangu waueni hao makuhani. Waisraeli waliambiwa kwamba huwezi kumuua kuhani wa Bwana, huwezi kumuua masihi wa Bwana ukawa salama. Wakakataa. Lakini nimekuambia kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Doegi Mwedomi. Edomu ni watu gani? Waedomu ni watoto wa Sauli ambao wanaishi maeneo ya Idumia, wanaishi kwenye nchi ya Jordan ya sasa, kwenye milima ya Edomu. Alikuwa amekuja akapata ajira hapa, yeye akawaua makuhani wote wa taifa la Israeli. Kuna mtoto mmoja tu anaitwa Abiatari, akakimbia akamkimbilia Daudi mahali aliko. Hivi ni vituko ambavyo vilifanywa na mfalme Sauli. Tunajifunza habari ya wafalme wa taifa la Israeli. Bado tuko na Sauli hapa, tuko kwenye kipindi ambacho tuna Sauli na tuna mfalme mwingine kijana Daudi, ambaye bado hajashika usukani, bado hajashika nchi. Ngoja nikupe kituko kingine. Ninahesabu vituko mbalimbali ambavyo vimetukia katika nyakati hizi. Kituko cha mwisho kilikuwa ni kituko kibaya zaidi ambacho nataka nikupatie kwa leo. Mara baada ya kusikia Daudi ameondoka amekwenda kwa Samueli, ikabidi mfalme Sauli atume askari waende wakamkamate Daudi kutoka huko kwa Samueli. Wakatoka wakafika kule wakamkuta Samueli yuko mbele ya manabii, kwa sababu kuhani Samueli alikuwa ni mkuu wa manabii, anatabiri na makuhani nao wanatabiri. Wale askari waliotumwa kundi la kwanza wakajiunga na Samueli kule Rama, nao wakaanza kutabiri. Wakawa wanatabiri. Hilo kundi la kwanza. Baadaye likaenda kundi la pili. Lilivyofika nalo hilo kundi nalo likaanza kutabiri. Ni askari hao wanatumwa kwa ajili ya kwenda kumkamata Daudi. Kundi la tatu nalo likatumwa, likaambiwa liende likamkamate, nao likafika, uwepo wa Mungu ukawachanganyika pale mahali, nao wakaanza kutabiri. Nini kilitokea? Sauli akaamua aende mwenyewe. Alipoenda mwenyewe akafika akali mbali, bado yuko kisimani na kwenda kwa ajili ya kwenda kumkamata Daudi. Biblia inasema Roho wa Bwana akamshukia kwa nguvu, na yeye akaanza kutabiri, akaanza kuvua na nguo kutwa nzima, akaanza kutabiri, akawa uchi. Hata watu wakawa wanaulizana, je, huyo Sauli naye ni miongoni mwa manabii? Maana anatabiri. Naye akashindwa kumkamata Daudi, maana anatabiri. Daudi mpaka akaondoka akakimbia kutoka hapa kwa Samueli akaelekea katika nchi za milimani kama ambavyo tutaona. Muda wangu nakimbia sana, lakini naendelea na historia ya adhimu ya taifa la Israeli, wafalme hawa, wafalme wa taifa la Israeli. Bado tunamwangalia mfalme Sauli pamoja na mfalme kijana ambaye bado hajakalia kiti. Wiki ijayo tutakaporudi tutaona jinsi gani Daudi ameweza kukwepa hivi vita vyote na hatimaye akafanikiwa kwenda kukalia kiti cha ufalme wa taifa la Israeli. Ama kweli Mungu akipanga jambo, Mungu akikutia mafuta, misukosuko itakuja, lakini utabaki kuwa mshindi. Usahau kusubscribe channel yetu, usahau kushare, usahau kushirikisha watu mbalimbali, kulike na hata kucomment na kuuliza maswali. Niko tayari kwa ajili ya kwenda kukujibu. Nitakujibu, nitawajibu maswali yenu yote this time. Lakini pia kampeni yetu ya kujenga studio bado iko pale pale. Kama unaweza, kama umebarikiwa, changia kiasi chochote cha pesa kwenye akaunti yetu ya CRDB ya huduma, na kiasi kadhalika kwenye namba yangu ya M-Pesa. Otherwise, I love you guys. Wiki ijayo tunaanza kuona jinsi ambavyo Daudi aliwezaje kuja kukaa kwenye kiti cha mfalme Sauli, tukiangalia historia ya mfalme wa pili wa taifa la
Truth Bible Institute chini ya Askofu na Mwalimu Aurelian Ngonyani tunakutangazia nafasi za masomo kwenye chuo cha Biblia na programu zitolewazo ni diploma ya Biblia na theolojia, na wanafunzi watasoma kwa njia mbalimbali za elimu masafa ya distance learning. Muhula wa masomo utaanza Oktoba mwaka 2021 na tutaanza kupokea maombi ya kujiunga, yani applications, kuanzia Agasti mwaka 2021. Na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0755 407 764 na email aurelianngonyani@gmail.com au tucheki moja kwa moja kwenye website yetu ni www.tbi.ac.tz.